Waenda, tunaweza sema vyapikika ama vyapikwa. Hii yote ni mifano ya kuonyesha hali isiyodhihirika. Hii yote ni mifano ya kuonyesha hali isiyodhihirika. Ala, twala, mwatembea, acheka, waenda, vyapikwa na kadhalika. Hizi zote ni ama hii yote ni mifano inaonyesha hali isiyodhihirika. Tuangalie zoezi. Kuna zoezi hapa ningependa tuliangalie, na wanapenda sana kuleta maswali kama haya katika mtihani wa kitaifa. Angalia zoezi hili lifuatalo. Zoezi linasema, swali la kwanza linasema, andika sentensi ifuatayo katika wakati ujao hali timilifu. Andika sentensi ifuatayo katika wakati ujao hali timilifu. Kwa hiyo hii sentensi tunafaa tuiandike mwanzo, tuzingatie kwamba sentensi hiyo iwe katika wakati ujao, alafu pili iwe katika hali timilifu. Sentensi yenyewe inasemaje? Mwanafunzi mwerevu alipita mtihani. Mwanafunzi mwerevu alipita mtihani. Ukiangalia sentensi hii iko katika wakati uliopita. Kwa hiyo tunaambiwa tuibadilishe hii sentensi ili iwe katika wakati ujao. Alafu si hivyo tu, tena iwe katika hali timilifu. Swali la pili, andika sentensi ifuatayo katika wakati uliopita hali timilifu. Andika sentensi ifuatayo katika wakati uliopita hali timilifu. Kwa hiyo sentensi tunafaa tuiandike mwanzo katika wakati uliopita, wakati uliopita. Alafu isitoshe tuifanye sentensi hiyo pia iwe na hali timilifu. Sentensi yenyewe inasemaje? Mama yetu atapika chakula kitamu. Mama yetu atapika chakula kitamu. Mama yetu atapika chakula kitamu. Hii sentensi iko katika wakati ujao. Kwa hiyo tunaambiwa tuibadilishe hii sentensi iwe katika wakati uliopita hali timilifu. Wakati uliopita hali timilifu. Tutaifanya vipi sentensi hii? Ningependa tuifanye pamoja ili tusitatizike tutakapokutana na swali kama hilo. Tuangalie nambari ya kwanza. Nambari ya kwanza, andika sentensi ifuatayo katika wakati ujao hali timilifu. Mwanafunzi mwerevu alipita mtihani. Mwanafunzi mwerevu alipita mtihani. Hiyo sentensi iko katika wakati uliopita. Kwa nini? Kwa sababu ya li, alipita. Tulisema kiambishi li kinaonyesha kwamba hicho kitenzi kiko katika wakati uliopita. Kwa hiyo tuibadilishe hii sentensi, tuiandike katika wakati ujao kwanza, alafu hali timilifu. Hiyo sentensi iwe katika wakati ujao hali timilifu. Kwa hiyo tutasemaje hapa? Tutasema mwanafunzi jibu, majibu haya. Kwa hiyo tutasema mwanafunzi mwerevu, mwanafunzi mwerevu alipita mtihani. Alipita mtihani katika wakati uliopita. Kwa hiyo ili tuiandike sentensi hii katika wakati ujao hali timilifu, tutasema mwanafunzi mwerevu alikuwa, mwanafunzi mwerevu. Swali linasemaje? Andika sentensi ifuatayo katika wakati ujao hali timilifu. Kwa hiyo tunaandika mwanafunzi mwerevu atakuwa Atakuwa. Taa hii inaonyesha kuwa ni wakati ujao. Tuko pamoja mpaka hapo? Taa inaonyesha kwamba ni wakati ujao. Kwa hiyo atakuwa amepita mtihani. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyostahili kufanya swali hili. Haya maswali wanapenda sana kuyaleta katika mtihani wa kitaifa. Kwa hiyo ukipata sentensi ama ukipata swali linakwambia andika sentensi ifuatayo katika wakati ujao hali timilifu, kama hivi. Kwanza, wakati ujao hali timilifu. Hivyo ni vitenzi viwili. Kitenzi cha kwanza ni kitenzi kisaidizi na kitenzi cha pili ni kitenzi kikuu. Kwa hiyo sentensi yako inafaa iwe na kitenzi kisaidizi na kitenzi kikuu. Kitenzi kisaidizi kiwe katika wakati ujao na kitenzi kikuu kiwe katika wakati, kiwe katika hali timilifu. Kwa hiyo unafaa uandike hivi: atakuwa amepita mtihani. Mwanafunzi mwerevu atakuwa amepita mtihani. Kwa hiyo hili ni jibu sahihi. Fanya hivyo umepata. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuangalie swali la pili. Andika sentensi ifuatayo katika wakati uliopita hali timilifu. Andika sentensi ifuatayo katika wakati uliopita hali timilifu. Sentensi yenyewe inasema mama yetu atapika chakula kitamu. Sentensi yenyewe iko katika wakati ujao. Tunafaa tuiandike katika wakati uliopita, wakati uliopita hali timilifu. Kwa hiyo hapa kitenzi cha kwanza ambacho kitakuwa ni kitenzi kisaidizi kitakuwa ni kiko katika wakati uliopita. Tumeelewana? Kitenzi cha pili kitakuwa kiko katika hali timilifu. Kwa hiyo tutaandika vipi? Tutasema mama yetu atapika. Kwa hiyo tutasema alikuwa. Tumeanza na wakati uliopita, wakati uliopita. Kwa hiyo tumeanza na wakati uliopita. Alikuwa, hali timilifu. Hali timilifu inatumia kiambishi gani? Me. Kwa hiyo alikuwa amepika chakula kitamu. Alikuwa amepika chakula kitamu. Kwa hiyo wakati uliopita hali timilifu. Ukifanya hivi utakuwa uko sahihi, utakuwa umepata kabisa na utapata alama zako. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyostahili kulifanya swali hili. Hivi ndivyo tunavyostahili kulifanya swali hili. Andika sentensi ifuatayo katika wakati ujao hali timilifu. Unafanya vile. Wakati ujao hali timilifu. Kwa hiyo unatumia kiambishi, unatumia kitenzi kisaidizi kuwa. Tumia kitenzi kisaidizi kuwa. Katika kipindi kijacho tutaangalia aina za vitenzi. Kitenzi kisaidizi kuwa. Alafu andika sentensi ifuatayo katika wakati uliopita hali timilifu. Vile vile tumia kitenzi kisaidizi kuwa, alafu utumie kitenzi chako kinachoonyesha hali timilifu. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyostahili kuyafanya maswali kama haya. Natumai umeelewa. Kwa hiyo ukipata swali lolote ninalokuambia, andika sentensi katika wakati uliopita hali timilifu, au katika wakati ujao hali timilifu. Hivi ndivyo unavyostahili kufanya. Hivi ndivyo unavyostahili kufanya. Kwa hiyo tutakomea hapa, na ningependa niwahimize kwa sababu kuna mambo mengi tu ambayo mtafaidika katika channel hii. Kuna mambo mengi ambayo mtafaidika katika channel hii. Kwa hiyo nawasisitiza, nawahimiza, subscribe hapo chini, weka kidole chako hapo chini usubscribe, na usisahau kuweka kidole chako hapo kwenye alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafunzo mapya yanapotoka.
Ili uwe wa kwanza kufaidika mafunzo mapya yanapotoka. Kwa hiyo usisahau kusubscribe na kusisitiza usisahau kusubscribe.